Bwana, sasa kuna swali linaulizwa kwamba bwana, kwenye kikosi cha wiki barani Afrika Pacome Chama wamo.
Nani?
Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama, Simba na Yanga vyuma vipo ndani ya timu. Sasa kumeanza kutokea debate kwamba sasa tunaanza kutawala soka la Afrika kiasi ambacho tunaanza kuingiza wachezaji wa timu zetu kubwa zote mbili.
Kwa Chama mzee wangu huo ni mwendelezo wake tu, ni maisha yake tu.
Maisha yake haya.
Ndio maana hata Chama sasa hivi azungumzii. Kuna wachezaji hapa wanakuja wakisajiliwa, umeona watu wanakwambia zaidi ya Chama. Akicheza watu wanakwambia kama Chama. Si unanielewa? Ligi imeisha, si ndio? Chama anavishwa jezi ya timu pinzani. Kumbuka anakuja huyu anaambiwa zaidi ya Chama. Akicheza anaambiwa kama Chama. Ligi imeisha, manake namba hazifikii kama za Chama. Chama anasajiliwa timu pinzani.
Alafu acheze.
Alafu achezi.
Msimu unaoanza tena anakuwa Simba.
Hivyo hivyo. Hapo yeye mwenyewe hata habari. Brother, mimi sikongopei. Mimi sikongopei. Tutachelewa mno Tanzania hii. Chama pale aidha atapoondoka kwenye maisha mengine au atapoweka daruga juu kumpata mchezaji kama Chama kwenye Tanzania hii.
Unataka kuniambia Chama ndo kilele cha mchezaji bora kwenye mpira wetu wa ndani, kwenye ligi kwenye kiungo?
Kwenye kiungo hajawahi kutokea mchezaji kama Chama.
Kwa umri wako wote uliosema wachezaji wote unafikiri Chama ni
Nitajie wewe nani?
Mimi nakusikia hapa.
Wewe nitajie nani?
Mimi nashtuka kama
Hakuna. Tutachelewa mno. Yaani kama vile tunavyokidiscuss kile kizazi ambacho cha Messi na Ronaldo akiondoka, tutachelewa kuwapata wachezaji kama wao. Ndio tutachelewa mno kumpata mchezaji kama Chama.
kwa tafasiri Chama ndo class
A.
A plus.
Hajawahi kutokea kiungo class A kwenye nchi hii kumzidi Chama.
Haijawahi.
Haijawahi, na tutachelewa kumpata.
Kwa sisi tuna bahati kuwa na Chama wa Tanzania.
Sasa ukimwona mchezaji kila anayefika anafananishwa na Chama, wewe jivunii kama ukiwa mtu wa Simba.
Wazee wa zamani wanasema kwamba kwao walishaona mtu watu wa maana, si kina Kizota kina nani wanatajwa.
Braza, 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 braza. Mimi nikibisha unanionyesha kwenye namba zipi?
Na namba hakuna kule.
Kwa sababu mimi Maradona nikibisha utaniingiza YouTube.
Utaona.
Muona vitu kama Maradona. Pele nikibisha utaniingiza YouTube.
Utakausha.
Nitakausha. Muona Lidondo nikibisha utaniingiza YouTube.
Lakini kwa utabisha, utakausha.
Haya, kompyuta unaniingiza wapi?
Haji Sunday Manara.
Unaniingiza wapi?
Mzee Manara hakuna sasa hivi.
Unaniingiza wapi?
Kizota tuone.
Kizota unaniingiza wapi? Nikibisha, nimebisha, ushahidi uko wapi?
Hakuna. Kesi umeshinda hii.
Njoo, ndio unamuita mzee mwenzako njoo. Kwani muhakikishie.
Mwadisia ilikuwaje?
Bwana, mimi hii sitaki kuelewa. Mpira si mchezo wa namba, nionesheni, mimi sitaki hata kubisha.
Teknolojia imewamaliza wazee.
Niko wapi? Sasa Chama kipindi toka aonekane, hakuna.
Kwa hiyo
Hakuna, hajawahi kutokea. Mi brother nimeona viungo wengi, lakini hawakuwa na mwendelezo mzuri kama Chama. Mimi nimemwona Sheikh Rashid kwa macho yangu. Sijui unanielewa?
Kiungo rangi rangi fundi sana.
Kiungo rangi rangi, Simba anafanya maajabu yake hapo.
Ismaili anakuja anateseka hapa, uwanja unajaa maji.
Mbele una Osam Hassani kwenye ubora wake, pale kati kuna Christopher Alex, kuna Sheikh Rashid Masawe, Mchaga mwenye mpira wake.
Masawe. RIP.
Mungu ampe kauli thabiti huko alipo.
Suleiman Matola Veronica down hapo.
Unauliza nini?
Hapa Victor Costa nyumba kazima.
Pale mbele usiulize pale Batigo.
Batgo Emmanuel Gabriel Mwakyusa.
Afu huko Osman Machupa msuli anautia mafuta. Sheikh Rashid bado mdogo anafanya mambo yake pale kati. Nimemshuhudia Sheikh Rashid anafanya mambo yake pale kati.
Umemshuhudia Boban.
Sio unaelewa, nimemshuhudia Haruna Moshi Bobani kwenye ubora wake. Sasa muendelezo wa Simba kuwa na viungo bora ndio maana unamkuta kama Chama. Chama yani ule muendelezo wake kapata baraka kutoka kwa kina Shehan, ndio maana muendelezo ule pale. Sasa Chama yeye kazidi, yani Chama mpaka anakera. Chama juzi kafanya mauaji, wachambuzi hata waongei kwa sababu ndio maisha yake. Tuongelee nini sasa? Wewe tuongelee nini kuhusu Chama utastuka? Wewe unastuka Chama kufunga goli zile?
Hapana. Hapana. Hapana.
Akifunga Skudu.
Tungekuwa tunajadili hapa kwa.
Hatukai hapa.
Mbona Skudu?
Hatukai hapa.
Pacome kapaka rangi sana juzi unaambiwa huko. Atembea mtandaoni tu.
Wewe umeiona kwanza ile kevu ya Chama? Umeiona ile kevu ya Chama?
Ile wonders kabisa.
Umeiona?
Nimeona.
Umeiona hiyo kevu ya Chama ndio juzi kapiga nani? Kapiga nini? Trust nani? Mechi ya nani?
Ya Arsenal.
Ya Arsenal.
Trossard ndo kafunga goli.
Trossard ile. Kama ya Chama ile.
Kapewa kapeleka kule, anapotagia kuku kule.
Ndio kama ya Chama. Nikuongezee faida kidogo kidogo.
Niongezee.
Mechi ilivyoisha Mechi ilivyoisha
Ya hii ya huko, si ndio?
ya Simba na Power Dynamo, Simba na Power Dynamo ilivyoisha, kocha Power Dynamo akawa anahojiwa.
Ah, nifikiri ya Arsenal. Ah,
Sikiliza, katika kuhojiwa kocha Power Dynamo akaulizwaje?
Miraji bwana ana kila kitu cha Simba.
Mechi ilivyokuja kipindi cha pili Simba alifanya sabu. Katika alivyofanya sabu, mchezaji aliyobadilisha mchezo kwa 90% kwenye upande wa Simba ni Fabrice Ngoma, si ndio?
Wenyewe mnaita Fabregas.
Je, unaonaje? Akasemaje? Fabrice Ngoma dawa yake ndo naenda kuitafuta. Akasema Fabrice Ngoma dawa yake ndo naenda kuitafuta. Je, akaulizwaje? Je, Chama? Akasema dawa ya Chama tumwachie Mungu.
Kwa hiyo kwamba hakuna dawa yake huyu.
Chama kashindikana.
Kama ule ugonjwa fulani tusubiri Mungu auondoe.
Yaani dawa Fabrice Ngoma anaenda kuitafuta sasa hivi.
Inaweza kupatikana.
Inaweza ikapatikana.
Lakini dawa ya Chama,
Dawa Chama akasema tumwachie Mungu.
kwa hiyo Chama ni ugonjwa mkali sana.
Sio mimi, kocha wa Power Dynamo. Sikairudia ile interview.
Nimesikia hiyo, nimesikia.
Ulisahau.
Vizuri tu. Ndio maana nimesema kila kitu tunakijua.
Sasa hivyo vitu tunatakiwa wachambuzi wachambue.
Kwamba Chama
Kwa nini yule kocha Power Dynamo aseme Chama tumwachie Mungu? Ndio unashusha sasa namba za Chama.
okay.
Kasema kuhusu Chama tumwachie Mungu tu. Yaani dawa yake imeshia hakuna.
Maana ni daraja la juu.
Tumwachie Mungu tu Chama.
Hii sio UTI unaweza kutibia hii.
Ila Fabrice Ngoma yule kuja kubadilisha mchezo anaenda kumsoma vizuri. Dawa yake inaweza ikapatikana. Lakini Chama tumwachie Mungu. Sasa kama kocha Power Dynamo kaongea na taaluma yake na ana leseni ya kafu, anaruhusiwa kufundisha mpira Ulaya na Afrika.
Ya Miraji.
Mimi nibishe mimi ni nani?
Kwa tunataka tufunge mjadala kwamba kwenye nchi hii toka kuumbwa kwa Tanganyika kukapatikana muungano wa Tanzania, daraja la juu la ubora nchi hii.
Toka kuumwa kwa Tanganyika hajawahi kutokea kiungo kama Chama. Hajawahi kutokea kiungo kama Chama toka ianze kuumbwa Tanzania hii. Liingie soka la Tanzania hii na tutachelewa kama Chama ataondoka au atastafu mpira kumpata kiungo mwenye mwendelezo kama Chama.
Kwa sasa unafikiri kuna haja tuna Chama lo kama vile makelele lo ipo?
Ile inakuwa tu, yani ile pale kwenye mpira kinakuwa tu, yani kama unavyomuona Messi. Messi usimuona timu yake kupo nafasi ya 3 sijui ya 4 huko Marekani, lakini mwangalie Messi anavyocheza yeye.
Ghafla kawapa kombe.
Yani ile inakuwa tu, ndo kama Chama ile imekuwa tu. Kwa hiyo mtu kama Chama yule sio kusema labda anatafutwa, yule atafutwi, ile Mungu anamleta tu. Yule Chama yani Mungu kamleta tu. Sio unanielewa kama unavyomuona Messi, Messi kaletwa tu.
Tu enjoy basi.
To enjoy Cristiano Ronaldo, Ronaldinho Gaucho, JJ Okocha.
Tuna shida zetu nyingi sana, tumewekewa tuangalie.
Yaani kuna wachezaji fulani wana style fulani Mungu anawaleta tu. Zinedine Zidane. Yaani kuna style fulani ukimcheki mchezaji unaona tutachelewa sana kumpata style kama anaocheza huyu. Lakini mwangalie anaocheza Mbappe. Unamuona kama anacheza Foden au Bukayo Saka. Watapishana spidi kidogo tu, lakini style anaocheza Messi anacheza kama nani?
Lakini fashion ni ile ile.
Hamna.
Peke yake.
Ronaldinho Gaucho alikuwa anacheza kama nani?
Peke yake.
Okocha alikuwa anacheza kama nani?
Peke yake.
Basi ndio Chama. Chama anavyocheza hapa Tanzania, anacheza tofauti kabisa. Tofauti kabisa.
Mbona tunasema zingine akimbii mvivu? Ah, maneno yanatoka wapi hapa? Au sababu tu.
Yaani akimbii mvivu sijui. Lakini kafu ndo wanamjua Chama yupoje. Yaani ile Mungu kamleta tu. Yaani brother ndo sasa ye shuleni unalikuta jitu lina bana boda. Alafu hata alisomi mtaani, lakini kija pepa la taifa yanapasua tu.
Nambari uno.
Ile baraka tu ya Mungu tu. Ile baraka tu. Unajua Mwenyezi Mungu kaumba kila aina kiumbe. Umeona? Ndio maana kila sehemu alikuwa anashusha mitume, kila sehemu kulikuwa kuna mitihani anashusha mitume.
Manabii manini.
Manabii, maulama alikuwa anashusha, wanazuoni alikuwa anawashusha. Unajua kwa sababu gani? Yaani watu wajifunze. Sio kila anajifunza anaweza akafikia level ya ile.
Okay. Okay.
Umeona? Ila ujifunze.
Kiwango cha kujifunza hichi hapo.
Kwani unataka kuniambia wale maswahaba ukadiswa sio kupona kana mtume?
Kabisa.
Lakini walikuwa wanafika daraja ya mtume?
Ah, wapi? Haijaitokea.
Mtume si alitangulia akaacha maswahaba, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Lakini walikuwa wanafikia ubora wa mtume.
Ah, wapi?
Basi ndio kama mpira Tanzania, wachezaji wanacheza ni wazuri lakini hawana daraja ya Chama. Sijui umenielewa?
Yaani na wewe nishakuelewa, nafikiria wao wanavyokuelewa. Nafikiria wao wanavyokuelewa.
Lazima wabishe kwa wapo usoni, lakini moyoni wanaelewa.
Lazima wabishe.
Ndio maana kila msimu wanamsajili.
Kwa wao kina Pacome inabidi walinganishwe na ubora wa Chama.
Ni wachezaji wazuri,
Yaani wazuri unasikia hawajafikia Chama.
ni wachezaji wazuri, lakini hawana mwendelezo kama wa Chama.
Okay.
Mimi sikatai kitu anachokifanya Pacome, anachokifanya Stephane Aziz Ki nishakizungumzia sana, anachokifanya Max Nzengeli, wala sikipingi.
Sifuna Aziz Ki, Max Nzengeli.
Anavyokuja Mzize wala sikipingi. Lakini lile daraja la Chama tutachelewa kulipata.
Bwana mtazamaji wangu, Miraji kanijibia swali ambalo mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza. Kwa nini kila siku bwana huyu bwana kama Chama Chama, lakini mjana
Mimi nakutolea mfano mdogo. Katika mastaa mchezaji aliocheza kipindi kifupi sana katika ustaa wake ni Ronaldinho Gaucho.
Gaucho my brother.
Hilo unalijua?
Yule malaika wa mpira kaishi muda mrefu sana na sisi yule.
Unalijua? Unalijua? Ni Ronaldinho?
Nafahamu mimi 2008 Gaucho.
Subiri, ni Ronaldinho Gaucho. Nani anaweza akalifikia daraja la Ronaldinho Gaucho? Ingawa akacheza mpira muda mfupi.
Subhanallah. Hakuna.
Nitajie mchezaji gani anaweza akafikia daraja la Ronaldinho Gaucho?
Hayupo. Tusitafute hayupo. Mama yake Gaucho alifunga kizazi.
Ingawa Ronaldinho kacheza mpira muda mfupi, nani?
Hayupo. Hayupo, hayupo.
Ndio Chama. Kuna wachezaji watacheza mpira muda mrefu kumzidi Chama, watacheza Tanzania kwa muda mrefu kumzidi Chama, lakini hawezi kufika ile klasi ya Chama.
Lakini Chama ndo Gaucho wetu.
Yaani Chama ndo Gaucho wa Tanzania hii.
Ndo Zidane wa Tanzania hii.
Yeye atacheza mpira hapa labda miaka michache, lakini ile daraja mcheki Chama milele na milele utachelewa kumpata.
Ndo kocha wa Tanzania hii. Milele litasimama.
Sisi yasema kama hatopatikana tutachelewa kumpata klasi ya Chama.
Ila tachelewa.
Kama sasa hivi umeona toka Ronaldinho Gaucho aondoke, tunasaka mchezaji ambaye anaweza akakimbia na mpira juu akapiga dadadana juu kama Ronaldinho Gaucho. Wote wanapiga chenga chini tu.
Sasa ndo inatutesa.
Ile klasi ya Ronaldinho Gaucho ndo klasi ya Chama itakuja kututesa.
Pale posta kuna sanamu pale. Tumweke Chama pale tubaki na kumbukumbu.
Chama? Chama sio sanamu. Chama ule uwanja wetu kule Wabunju ule. Sio unanielewa, sio unanielewa? Tutauita kule. Umeona? Na Clatous Chota Chama Stadium kwa heshima yake.
Stadium. Kwa heshima yake.
Alafu pale nje pale.
Tutatoa jina la Mo. Pale kuna jina la Mo. Pale kuna jina la tajiri.
Sikiliza. Pale nje pale tutaweka sanamu la Mo. Unaona? Alafu huku tutaweka sanamu la Chama, Chama ile kafanya hivi.
Hao ndo binadamu wawili wanatakiwa sanamu pale Bunju.
Chama ile kafanya hivi.
Kama Ferguson anapanga saa ile.
Alafu hapa tutaweka la Mo. Alafu ndani kuna jukwaa moja tutaandika pale Ahmed Ally. Alafu tutaweka picha lake kubwa sana, yupo kwenye ile ngamia. Yaani ile jukwaa ukikaa umekaa kwenye jukwaa la Ahmed Ally.
Namvuta ngamia.
Alafu tutatengeneza ile picha ya ngamia kwa sababu ndio mchezaji pekee.
Ndo afisa habari pekee.
Yaani mimi nasema kama ni mchezaji pekee mwenye gharama kubwa kuliko mchezaji yote hapa Tanzania, Ahmed Ally.
Nani huyo? Siku hilo nileta balaa hapa. Siku hilo nileta balaa kubwa, watu wakanipigia simu sana. Jamaa anamsifia sana Ahmed Ally. Leo unaniambia kwamba Ahmed Ally atakuwa na jukwaa lake.
Yaani ule uwanja wetu kisha, sikiza, uwanja wetu kisha, katika ule mlango wa kuingilia lile geti kuu lile.
Kama John Terry alikuwa na jukwaa pale Stamford Bridge.
Hapa kutoka kuna picha ya Mo, rais wa heshima. Sijui unanielewa? Kalasuti yake nini? Umeona? Tutamtengezea ni jinsi design ya kimpira. Hapa atakaa Mo.
Sanamu ya kwanza hiyo.
Hapa litakaa picha ya Triple C.
Mwamba Lusaka.
Afu kafanya hivi. Ushansoma?
La kusoma.
Usijue unanielewa?
Uzuri.
Ukishaingia ndani lile jukwaa VIP A, lile ambaye linaokaa waheshimiwa wa mwili, yani waheshimiwa grade ya kwanza kabisa.
Kwenye yale majukwaa.
Lile jukwaa pale juu pale tutatengeneza picha ya Ahmed Ally.
Alafu mtaleta jukwaa la Ahmed Ally.
Afu pale tutalita lile jukwaa la Ahmed Ally.
Semaji la dunia.
Semaji la dunia.
Ulishaniambia atakwenda kusemea dunia.
Ana muda mchache tu kwenda kuapishwa hapa. Tayari kashachaguliwa. Ni muda mchache kwenda kuapishwa kwa msemaji wa mabara, afu baadaye kwenda kwa msemaji wa dunia.
Kwa hiyo ukiingia Bunju, mimi nataka nilipie kiingilio nikakae jukwaa la VIP, usemi VIP. Naenda kukaa jukwaa la Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Yaani ndo mchezaji mwenye gharama, ndo msemaji mwenye gharama dunia mzima kuliko yoyote. Alafu ndo mchezaji ambaye hesabu yake imelipa kuliko mchezaji yoyote.
Baada ya kutoka Manara kuingia hii ngoma hivi.
Imelipa kwa sababu alikuja na staili yake tofauti, afu katutega, afu kakamata.
Kwa hiyo serious ile amelipa.
Ahmed Ally.
Pengo la mshikaji alionekana.
Ahmed Ally. Kwani Manara kupata tufanyaje kwa Mkapa?
Tujae.
Ahmed Ally tunapitiliza, unasema kujaa?
Mjae. Sasa hivi mnapitiliza.
Wewe Simba Day hujaona alikopo nje na ndani wote sawa.
Nimeona. Kwa Ahmed Ally ni kifutio cha jina la Manara Simba. Amefuta.
Yaani sikatai uwezo wa Haji Manara. Umeona nikisema ni ukatae uwezo wa Haji Manara
Utakuwa somo la michezo.
tena nimemkosea pakubwa mno.
Kweli hata mimi naungana na wewe.
Ushanielewa eh? Nikiukataa uwezo wa Haji Manara nitakuwa nimemkosea pakubwa mno. Kafanya kitu kikubwa sana. Ila pengo lake limezibika kwa muda mfupi mno.
Unyamani.
Unyamani.
Unajua kipindi ambaye Haji Manara anaondoka, mimi sikutarajia kama lile pengo litazibika vile.
Hata wewe ulikuwa na hofu.
Nilikuwa nina hofu pakubwa sana.
Kama wataweza kweli?
Alafu na mtu mwenyewe yule hata sikumtarajia. Yaani sikumtarajia kabisa Ahmed Ally.
Yaani mtu aliyemchagua Ahmed Ally ndo mtu ambaye hukutarajia akafanya maamuzi
Yaani sikutarajia kabisa kama Ahmed Ally, lakini ule mwamba ndani ya wiki moja aliziba.
kabisa.
Kabisa, aliziba. Hafu akaja na staili yake. Sasa hivi kila watu wanamuiga. Yaani yeye anaanzisha kitu.
Hapo ndo utagombana na wenzio muda sio mrefu.
Kwani kutufuata sisi mashabiki, kutufuata live kaanzisha nani? Kutembea na Kigoma.
Kaka, utagombana na watu.
Kwani ukweli unajificha?
Wewe si mzee wa namba.
Ukweli unajificha?
Haujifichi.
Eh? Tunakuja kwa Yanga, si ndio? Tunakuja wasemaji ambao waliweza kuipush Yanga. Tunakuja bwana nani yule nani?
Tuanzie zamani au karibu?
Hapa karibu kati kipindi cha Manara.
Bumbuli.
Acha Bumbuli wa nyuma.
Alikopo Dismas 10.
Nani? Nani? Jerimulo.
Jerry Muro. Zama ile Jerry Muro sasa
Jerimulo alikuwa asogei. Kwa mashabiki anakaa pale, anaongea maneno yake watu wanajaa, sawa, si ndio?
anapiga mambo yake.
Tunakubali. Hiyo kila msemaji anaongea. Kwa hiyo sio kuiga, si ndio? Akaja akina Dismas Teni vile vile, wakaja Bumbuli vile vile, Ahmed Ally. Ahmed Ally anafanya vitendo kuliko kuongea.
Kwa kile kispika ndio unamaanisha kama watu wameiga.
Akianzisha yeye kila Ahmed Ally.
Kwa hiyo wanaiga.
Akaja kwenye kusafiri na basi. Tumeondoka zetu wapi kule? Malawi.
Wengine wako na ndege, si ndio?
Wengine wanaondoka na timu na ndege, lakini akasemaje wanangu?
Lakini mguu kwa mguu, njia kwa njia, lami kwa lami.
Mimi nakufa na nyinyi. Lami kwa lami. Watu wakaona, mbona atumbua unao watu umo umo. Wanaishi nao.
Wao wamemodify kidogo. Wamemodify kidogo ya kwao.
Ipi? Wameongezea vipi?
Si unaona mwanangu Lumbesa watu karibu gari 20, 20, 30 zimeingia mkoani.
Hiyo ifichiki, tunakubali.
Hapo hapo mpiga KO.
Kwenye KO ile, kwenye kuitikia vile. Mimi si, yani
Lakini formula ni ya Ahmed Ally.
mimi sipingi.
Formula tu ndio unasema hiyo wamechukua huku.
Yaani ile kwenye kutufunika kule kujaza. Ile Kigali waliiteka kweli.
Lakini akili, ubongo ni wa mtu mwingine.
Lakini ubongo ndio maana ambayo siku zote harakati anaanzisha mtu huyu,
Alafu wananufaika wengi.
wanaunga mkono ni wengi. Kwa hiyo harakati kaanzisha mbele
Kwa Alikamwe, Privadinho wananufaika na harakati zilizoamua Ahmed Ally za kuleta kispika mtaa kwa mtaa.
ni wengi.
Kwa huyu ndio role model wao.
Ingawa wao walitupiga KO pale, hatukatai, si ndio?
Na mtajibu najua.
Nani sisi? Sisi tunataka kujibu na National Ali uko na wakubwa wenzetu.
Mnaipasua tu ile Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, ndio maana uwanja unarekebishwa pale. Kwa sababu pale anakuja Bana Boy, sio kitu cha ajabu. Umeona Alikiba, umeona kabisa juzi.
Shu shu shu.
Alikiba juzi kalipiga goma Momonye mama kashindwa kukashindwa, kashindwa.
Kwani mama si Mtanzania?
Kashindwa. Hata kusema Tanzania.
Mama ndio rais wa wote.
Mbona magoma mengine hajacheza? Kwani kama hajapata, subiri. Kama hajapigwa goma, kaimba magoma mangapi?
Kibao. Kaka alima kibao.
Mbona mama alikopofika Manyao?
Tena kwa anachati na kala simu yake, anakala makaratasi kupigwa mara mama kajiacha.
Kiwa mnyama.
Kajiachia.
Sio ule wa Easter. Unajua mnyama. Mama akasema mimi mwenyewe nina moyo. Sio kwa sababu kiongozi ndio nishinde.
Kwa hiyo mama akaona sio tabu. Mama kajiachia unajua.
Isiyo tabu. Eti sio kwa sababu eti mimi kiongozi eti nifiche mahaba yangu.
Sasa swali. Kwa mama mwana michezo
Sio yamboka mnyama.
Labda wale wengine hawajapigwa kwao, labda angecheza, labda angebalance equation.
Sasa wewe mwana michezo yote siku zote ana timu yake.
Kwa mama kwamba
Yaani unaanza kuujua mpira afu ndio unaenda kupenda timu.
kwa
Mama anaujua mpira ndio maana kaipenda Simba.
mama ni mnyama.
Mama mnyama damu.
Mama sio upande wa pili.
Haifichiki. Haipata pili, si unajua tena ukishakuwa na watoto.
Inabidi
Unajua ukishakuwa na watoto huyu akihitaji kusoma mtimizie majukumu yake.
Okay.
Yanga amefanya vizuri, mama akatimiza majukumu yake, kawapa ndege, anawapa flavor yote. Lakini mama ni mnyama.
Na amedhihirisha.
Na hiyo inadhihirisha, ipo wazi na wenyewe analijua.
Na alikuwa na mheshimiwa Majaliwa pale.
Ila kutokana mama na watoto wengi, si ndio? Kila mtoto ana huduma yake, mama anatekeleza mahitaji ya watoto wake ili mradi waishi katika maisha ambayo yalikuwa bora, kama mzazi kuandalia maisha mazuri watoto wake.
Okay. Okay.
Yanga wamefanya vizuri, mama kawapa ndege na mahela mama alikuwa anaweka pale.
Sharp. Kawaita Ikulu, kala nao ubwabwa vizuri.
Kawaita Ikulu pale, kala nao ubwabwa pale, kawashukuru. Si unajua kila kitu kilikopo sawa.
Fresh.
Na ukitaka kuamini yule mzazi, kulikopo kuna ugomvi kidogo.
Mama aka clear.
Kama mzazi akasema mimi mama yenu naomba ili jambo liishe, nyinyi ni watoto wangu.
Malizeni ile.
Kweli jambo likaisha kwa wakati, Na fedha ikapatikana. Sijui unanielewa?
Nyinyi mkamwomba aje uwanjani.
Ehe,
Nyinyi mkamwomba aje kwenye tamasha.
Sisi
Si ndio alikuwa mgeni rasmi bwana.
kwani mama kwenda katika shughuli ya mwanae kuna tatizo?
Si mlimuomba mama, na sisi tuna jambo letu.
Mama sio sisi tumemuomba. Mama yeye ndo mtu wa kamati kuu. Sasa eti mtu wa kamati kuu na kana mzigo wote utakosa kuhudhuria kwenye shughuli.
Wala Kisingo. Wala Miraji.
Unaelewa?
Mama ndo kamati kuu.
Mama ndo mweka hazina wa ile tamasha.
Kwa hiyo ilibidi aje kuangalia shughuli yake imeenda sawa.
Sasa Ahmed Ally kweli kaingia na ngamia.
Kwa hiyo anajua kama Miraji anaingia ngamia. Alijua.
Mama ndo katoa mpaka bajeti ya lile songi lile. Unamjua mnyama King Kiba. Ndio maana King Kiba kokota kikaa mama analipiga. Umesahau tamasha la nini Zanzibar?
Alikanyaga.
Kafanyaje?
Alikanyaga ngoma.
Juzi kafanyaje?
Kaua.
Lile goma la mama ndio maana Alikiba hapigi ile goma kokote mpaka akishamwona mama. Akimwona mama tu Kiba analipiga goma la mama. Kwa sababu mama lile goma ndo kalipia kila kitu.
Mama akajiacha kidogo, Akajitikisa kidogo.
Mama naye binadamu baba.
Naye ana moyo.
Ana moyo naye ana timu anaipenda.
Sasa unajua wenzenu itawauma hii. Umeona mama kacheza ile, wanaona mama inabidi mama acheze na kwao.
Sasa unajua uzuri wa mama anatekeleza mahitaji ya watoto wake.
Hajabagua. Ana wote anawatunza.
Mzee wangu, wewe unafanya masiara Boeing lile kupewa bure kwenda na kurudi mzee wangu.
Hii sio shughuli ndogo.
Mahela umepewa zawadi. Ukitaka kuona mama anatoa maisha mazuri kwa watoto wake, Ndondo Cup amepewa bei gani?
Mwanangu usiseme hivyo.
Ndondo Cup amepewa bei.
Pale bingwa kavuta 20 na zile 5 5 zimetoka pale.
Kwanza mama akaanza kuwataja. Kwanza mama akaanza kuwataja katika ile siku Yanga walorudi.
Ikulu pale kwa wataja.
Kataja Ikulu, maana yake anafuatilia kile kitu. Kuonesha kama anafuatilia mpaka kwa wanae waliokopo chini kabisa.
Kawagusa.
Yaani mama anafuatilia kila mtoto wake. Ndio maana kaonesha hisia zake mpaka kwa chini. Jamani, kama mimi ni mama yetu mpaka huyo chini. Ndondo Cup mama akatoa bei gani?
Hela kutosha. Bingwa kwamba kiwake.
Na kasisitiza nini msimu unaofuata? Kiwake tena kwenye viwanja vilivyokuwa bora.
Sio kwenye vumbi.
Maana yake anataka sasa huyu mtoto wa chini akue. Maana yake anamfurahisha. Vipaji vinaonekana, kina Idinado wametokea huko.
Sure.
Si wametokea huko kina Idinado.
Akaniambia City ndo huyo huyo Azam leo timu taifa.
Sasa hao hapo wameondoka, wengi tu wametokea huko. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mama kile kitu anakifuatilia, ndio maana mama anaanza kuujua mpira, alafu ndo akaja kuipenda Simba.
Pata.
Umeona? Kwa hiyo sasa katika kuujua mpira ndio maana hata anaye wa chini anaweka fair kwa wote.
Yanga kazi wanayo.
Si, Kwenye pazuri tutaongea pazuri.
Yanga kazi wanayo.
Kitu anachokifanya Yanga akapenda Simba.
Mama ameanza kupenda mpira alafu akapenda mnyama.
Sema Simba.
Akapenda Simba. Kwa herufi kubwa.
Mnyama yupo hata wa Insta.
Kwa herufi kubwa mama akaipenda Simba.
Mama ndo akaja akaipenda Simba.
Na ndio maana juzi akajiacha kidogo.
Ndio maana juzi mama kasherekea goma lake alilotoa bajeti la Simba.
Tena kimgeukia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kumpa mwanae Alikiba kaliwakilisha kalimbe.
Na ndio kwenye Bilioni Cup la pigwa ile.
Msaidizi wa kamati kuu alikuwepo Kassim Majaliwa, naye akamwambia mama, umelisikia goma lako hilo?
Wakajiacha.
Wakajiacha. Kawaida fresh.
Bwana Miraji. Bwana Miraji, shukrani sana mwanangu kwa muda wako.
Pamoja mzee wangu.
Bwana huyu ndo Miraji mara moja. Hivi kwa nini Miraji mara moja? Hii waga.
Mara moja ni jina langu la ukoo.
Basi nikaa najua labda katika ule kutapika madini kwako ukapewa kwamba kuna Miraji mmoja tu.
Hamna.
Na washikaji zako wengi sana na comment kazi zako.
Yeah.
Na wengi wanakujua sana.
Yeah.
Wakasema da mwanangu mmempata huyo Miraji, huyo Miraji ni hatari.
Yeah.
Ili unakuta kuna comment ya zaidi hata 100 200 watu wakizungumza the way ambavyo unazungumza uzuri sana. Leo nataka nikupe hichi kama heshima. Binafsi sisi ofisini tunatambua sana ubora wako na ufanyaji wako kazi.
Nashukuru sana.
Hakika tunajivunia kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Ni mtu ambaye uko sawa sana.
Nashukuru sana.
Haufinyi vitu, huachi vitu.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mimi kuja hapa hata ofisi natambua mimi niko hapa na wanakushukuru, na nikwambie tu wanaomba siku moja uje ofisini, kuna redio sisi ndani.
Nashukuru sana. Yeah.
Kwa hiyo tunaomba, sijui lini tutakuwa na nafasi, utaniambia, najua tunawasiliana.
Yeah.
Lakini Lokoma Media wanashukuru support yako na wanajivunia uwezo wako na wanaamini wewe ni wa pekee sana.
Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu akipenda basi sawa, tutawasiliana, tutakuja ofisini, tutafanya kitu kikubwa sana.
Naam. Nataka nikuletea mtu mmoja wa Yanga ukae naye pale mpasuane kidogo.
Niletee mtu wa mpira, sio mpiga kelele.
Nani unaona wewe mtu wa mpira?
Wewe utajua ni mtu wa mpira ambaye
Nimtafutie mtu wa mpira ambaye mkikaa mtatulisha.
wewe niletee mtu wa mpira.
Mtu wa mpira sawa.
Mimi sihitaji mtu sihitaji,
Na kufikiria wewe na Kisugu ndio watafuta watu wawili wa Yanga watu wa mpira.
tunataka tubishane kwa namba.
Mtu wa mpira.
Tunataka tuongee mpira. Ushansoma.
Namba si ndio? Huyu nani Kindoki, Mwalimu, Kelini, Lasiboni, kuna mtu nakutafutia nakuletea.
Nitafutie mtu ambaye wa namba. Nitashukuru sana.
Au sio? Shukrani mwanangu kwa muda wako.
Tutaongea mpira. Mimi nataka tuongee mpira.
Haina noma. Naam, nataka kama ambavyo unatulisha hapa. Kwa nini Robertinho anabaki? Umetoa sababu hapa.
Niletee
Tusiseme tu aondoke.
Aondoke kwa nini? Kwa hiyo inabidi mtu wa Yanga aje naye aseme hivi, huyu anaondoka kwa namba, naye atoe namba.
Niletee mtu wa mpira. Kwa namba, nitolee namba. Sijui unanielewa.
Yanga ya Gamondi bora aseme kwa namba.
Aya, kwa namba.
Robertinho na Simba yake sio bora, namba aweke.
Kwa namba, hapo mzee mimi nataka hivyo.
Amini kwamba naamini kabla ya mechi ya marudiano ya tarehe 1 mwezi wa 10, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu akitupa uhai, utakuwa umefika ofisini.
Nataka tuongee mpira. Ili tuwape faida. Ya. Ndio. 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 Bwana mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Au sio?
Tunataka tuongee mpira ili soka letu lifike mbali.
Unyama mwingi. Au sio?
Ila nashukuru sana familia.
Amini sana.
Big up sana kwa support yenu.
Asante.
Bila nyinyi hakuna MIRAJI mara moja.
Kabisa.
Big up sana ndugu yangu. Bwana wape hayo ofisini nini?
Amina sana. Shukrani sana. Imefika.
Waambie mara moja. Saluti sana kwa Lokoma, pamoja sana.
Anakubali. Shukrani sana.
Waambie bila Lokoma hakuna mara moja.
Unyama ni mwingi sana. Amini sana. Bwana, huyu ni Miraji mara moja.
Pamoja sana.
Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Instagram unanipata hivyo, lakini hii ni Lokoma TV. Nyuma kamera yuko Kisingo Grafa, lakini naye pia mwanangu Umai, mzee wa Tandale. Shukrani sana.
Haina noma mzaka.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.